We are heartbroken to announce the sudden demise of Zakaria Kariuki, aka Mr. Kk Mwenyewe. He passed away yesterday evening while undergoing medical attention at Kiambu Level 5 Hospital. During this sad moment, we ask for support and prayers for the family and friends. May God give us strength during this difficult time. May his soul rest in peace. Mr. Kk Mwenyewe rose to fame for his clever and humorous skits after mimicking former Deputy President Rigathi Gachagua, a character that quickly endeared him to thousands of Kenyans online. But his sudden death has sent shockwaves across social media, with fans expressing disbelief and mourning the loss of a talented young star whose comedy brought smiles to many. The tragic news was confirmed on Tuesday, July 15, by his close friend and fellow content creator Kafego, who took to social media to share the heartbreaking announcement. Gone too soon. Rest in peace, Zakaria Kariuki, aka Mr. Kk Mwenyewe.
Na uongee haraka, niko na hasira.
Sasa wewe rais umesema uko na roho ngumu kuliko hata Firauni, uweze kusamehea deputy yako.
Ah. Wachana na maneno ya Firauni, hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Sasa wewe unataka kusema nini?
Sasa mimi nimefanyia nini wewe kitu ambayo huwezi kusamehea? Kusema tu hapana guza mlima, hiyo ndio kitu inafanya mpaka unasikia uchungu mpaka una impeach.
No, we uko na maneno ingine ile ulifanya. Si wewe ulikuja pale ati unaitisha mimi billions billions, nakutolea wapi my friend na hii economy?
Mimi nikatoa nikakuitisha billions wapi?
Wewe unajua hii economy vile ni mbaya.
Sasa hii ni mambo gani unaniwekelea?
Sasa unakuja unaanza kunitisha billions, mimi nakutolea wapi?
Mimi nisamehee, turudi kazi.
Wewe uko na mchezo my friend. Uko na mchezo.
Hii kura tulitafuta hii kura na wewe, sijui ni mambo gani unataka kuleta.
Mlitafuta na nani?
Tulitafuta na wewe, mimi ndio huko mlima, mimi ndio nilipeleka wewe.
Wapi? Wewe wacha maneno yako. Mimi tulitafuta na wewe kitu?
Lakini hata kama ni hivyo, mbona unataka?
Mimi si wewe ndio mimi nilikuja nikasema wewe uko sawa.
Na kama sio mimi, hiyo watu ya mlima ingechagua wewe.
When did you join our army? Si wewe ulikuja baadaye kule mimi nikitafuta wewe kama deputy.
Wewe wacha hiyo maneno, nisamehe, turudi kazi, turudi
Wacha maneno mingi. Hiyo tutaongea, wewe jua kwanza vile utatoka kwa koti.
sasa hata kama
Jua kwanza vile utatoka kwa koti, tuongee, tujue maneno namna gani, ukuje tukae chini, tukunywe chai, tujue maneno namna gani.
kwa hivyo hata una mpango ya kusamehe mimi,
We sasa kwanza malizana kule. Mimi wewe hata sina maneno. Sawa sawa.
mimi bora usiue mimi na usiue watoto yangu,
Mimi na wewe namaliza nifanyie nini? Wewe nakumaliza nifanyie nini?
kwa sababu unaogopa mimi, kwa sababu unaogopa mimi.
Mimi nakuogopa wewe?
Mimi kwa sababu mimi niko na training, nilikuwa ndio naweza kukupiga.
Ai, mimi nikuogope wewe, kwani wewe unijui wewe?
Ni vile naheshimu tu wewe kwa sababu wewe, naheshimu tu wewe kwa sababu ni rais.
Wewe, Na si ndio, si hiyo inafaa.
Na si tungeitana mahali kama wanaume tujuane,
Na si ndio, enda ujue vile utamalizana na maneno yako ya koti ukuje tuongee.
badala ya hiyo ni kama
Wewe enda ongea na watu kule, mtanipata huko State House.
uko emotional bwana, ungeniita mahali tupigane tu kama wanaume.
Niko na hasira, enda ujue maneno namna gani.
Wacha bwana.
Lakini we Riggy G, we ni mtu bure kabisa.
Mimi ni mtu bure kwa nini?
We ni mtu bure.
Kati
We uweze kusaidika.
ya mimi na wewe ni nani bure?
Wewe unaanza kuambia watu mimi ni muongo, mimi nimedanganya sijui nani pale, unasumbuana na mabloga wangu ati mpaka wewe unaenda kusumbuana na nani na Itumbi.
Kwani hiyo ni uongo? Hiyo ni uongo. Okay, wacha tuseme basi ni uongo. Mbona wewe uende kutangaza ati mimi niliitisha wewe 10 billion? Na unajua vizuri.
Hiyo ni uongo wewe. Hiyo ni uongo wewe nikikuuliza.
Sasa hiyo yako ndio uongo.
Sasa si ndio mimi nakuuliza wewe hiyo ya kuitisha 10 billion. Wewe unajua 10 billion vile inatoshana?
Wewe ni muongo, mimi ni mtu ya kusema ukweli, unaniita muongo.
We nani, hapana, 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 hapana.
Hapana. Sasa uende kusema hiyo ni kuoverreact.
Hiyo
Unaenda kusema kwa sijui kwa news, unaita watu tu useme mimi niliitisha wewe 10 billion. Sasa hiyo ni mambo gani?
nasi ni ukweli, kwani ni uongo?
Kwani sisi ni watoto?
Lakini sasa wewe nikuulize, wewe unaenda unasumbuana na mtu kidogo kama Itumbi, unasumbuana mpaka na Faruku PA mdogo unasumbuana na yeye.
Sisi ni watu wazima. Sisi. Nani alikuwa anatuma wao? Kama sio wewe, nani alikuwa anatuma wao wakuja kusumbua mimi?
Surely nani? Mpaka unaenda kusumbuana na wabunge pale, unasumbua Nyoro, unasumbua Kimani nani huko.
Wacha, wacha, wacha.
Sasa wewe ulikuwa unataka wafanye namna gani kama hawata kuimpeach?
Sasa okay, nimesema umekuja pale umefungua gate. Sasa hiyo hatutakuja tuseme ni uongo.
We nisikize na unisikize mzuri.
Su umefungua transformer, umefungua waya ya stima.
We sikiza.
Leo nimeona umefungua stima na kampani na watu wanne. Sasa unataka sisi tukae chini tuseme hiyo si uongo?
Ehe. Sasa wewe nisikize. Si wewe tuliachana na wewe. X hafuati X. Si ni kweli si kweli?
Lakini wewe ndio unafuata mimi.
Sasa wewe fanya namna hii. Mimi nitapiga maneno yangu hapa Mount Kenya, wewe bora usiingilie.
Si kama tunaelewana?
Sisi
Hakuna kuingilia.
pia ukisema uongo mimi lazima niende niambie watu hiyo ni uongo.
Sasa wewe, how can you address a lie? You yourself, you are a lie.
No, I am just telling the people.
How can you address a lie? My brother. No, na tusisumbuane tafadhali.
I just want watu, si ni uongo.
Tusisumbuane. Wewe enda piga maneno yako.
Kasongo aende asiende. Kasongo aende hata sijui nauliza nani, lakini Kasongo lazima aende.
We ni mtu bure kabisa.
Wewe umesikia mtu ameniita mimi muongo?
Hiyo ni ndoto ya mchana nani?
Wacha niambie wewe hivi, wacha niambie wewe.
We enda tafuta mtu ya kutisha, my brother.
Wacha niambie wewe kitu ya mwisho. Either mimi ni mwongo, mimi sio truthful, ama kwa hiyo mwaka 2 tulikaa na wewe haukuwa umefungua barabara yoyote. Sawa, ni gani uongo?
Ile barabara imepita kwako kwa mlango, nani alijenga?
Ni gani? Wewe wacha wewe, gani?
Nani alijenga?
Gani? Gani?
We potelea mbali wewe nani.
Wewe wacha.
Wacha kushinda umesumbua nani?
Kasongo aende asiende? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Aende, enda. Nenda, nenda wewe.
Faruk abu fungulia hiyo umbwa.
Wacha.
Fungulia umbwa hapo.
Sapana sikizwa na mabloga.
Huyu.
So good people, I have seen hii watu ya magazeti na hii watu ya media trying to spread my trending video with I dancing. It's only just a small group of people who has a problem with me. Hiyo is just dancing and my spouse has no problem whatsoever with it. And first thing first, I have said, I was dancing with a daughter from the mountain. Huo ni msichana tulikuwa tunaimba na yeye pale, ni msichana ya mlima. Na ile watu ilikuwa pale ni watu ya mlima. Sasa mimi nikidansi na watu ya mlima, is there a problem? Well, they start bringing in issues with me. We have said hii ni mambo ya salsa. And after all, I am not a dancer. During our time there was no dancing classes. Oh, hii mambo ya TikTok imekuja juzi, ndio hiyo ninaona sasa inashika. And I have also said, I am also going to support the young people who are on TikToks. I'm also on that TikTok. I've seen another song that has been trending is saying Anguka Nayo, Anguka Nayo, Anguka Nayo. And we have said, we are also going to Anguka Nayo. Because that is the way forward. Tutaanguka nayo as long as hatujaanguka na mlima. Na mimi, I was dancing in public because I'm a truthful person. I say the truth. And some people has a problem with me because I see the truth as it is without hiding. Sasa wameanza kusema huyu ni mtu ni mkabila. Na mimi nimesema tu watu ya mlima isiguzwe. Kusema tu watu ya mlima, ninapenda watu ya mlima, hiyo nimekosea mtu? Sijakosea mtu. I've also seen online another fight going on between BN and Otile Brown. We have no problem with them because both of them, when they are talking, you cannot understand what they are saying. But let them continue fighting as long as they don't touch the mountain. As long as hawataguza mlima. Sisi tuko sawasawa, tuko tunaendelea. Now I also saw some other people asking me, oh, you say that you are going to put traps in State House. Mimi niliweka traps pale State House. But unfortunately some small people who has a problem with me, wale walijua pale nimeweka, walienda wakachukua hiyo traps na ile mitego hii nimeweka pale, wakatoa. But we have said, since we are going to support our president, we have said no problem, mlima haijaguzwa, we have been given our ministers, let's continue working. Let's continue building the nation. Let's put our hands together for the President William Ruto. Asante.